Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, karibu na karibu tena dimbani. Masaa machache dakika chache ndizo ambazo zilikuwa zinasubiriwa, lakini kwa sasa ni muda mchache tu ndio umesalia kwenda kushuhudia mchezo kati ya Silver Striker wakiwa nyumbani pale Malawi na Young Africans, na sisi tunakupatia ripoti kutokea Malawi. Mambo yako vipi? Mambo ni mazuri kweli kweli. Kikosi cha Young Africans kiko kamili gado kwenda kukata tiketi ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora zaidi kwa gharama nafuu mno. Bana, hii haijawahi kutokea. Steven Mapunda Garincha, kwa vizuri
Mimi niko vizuri. Yani katika siku ambazo umeniita vizuri, hiyo umemalizia Garincha. Steven Mapunda Garincha.
Steven Mapunda Garincha, watazamaji watakuwa wanajua, wanamkumbuka vizuri Steven Mapunda Garincha.
Ya. Wanamkumbuka huyu mwamba
Kwa hiyo na wao watakuwa wana drop comment zao pale chini.
mkali kutokea kule Songea, maji maji pale. Huyu ni babangu mkubwa huyu bwana.
Nafahamu, na ndio maana watu walikuwa wajui kwamba bwana Steven Mapunda Garincha wewe ni babako mkubwa.
Ni babangu mkubwa huyu.
Kwa hiyo wewe umezaliwa kwenye familia ya boli ujue.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Ya.
Bwana, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru aliye juu, anazidi kutubariki.
Yes. Yeah. Ni kweli.
Ya.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu si vyema kulalamika lalamika.
Ndio.
Kila mtu matatizo anayo.
Ndio.
Cha kupambana, pambana matatizo yako kwa sababu kila mtu ana matatizo yake.
Ana matatizo yake.
Umepata uzuri, wengine hawana miguu na hawalalamiki wao, wanamshukuru aliye juu.
Unalalamika una viatu na aliye juu ambaye ni Mungu.
Mapunda Steven, Young Africans, mchezo wa kwanza unakwenda kuchezwa dakika chache kutokea sasa, na hapa wanakwenda kutafuta tiketi ya kupenya ama kujipenyeza kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika 25-26.
Ndio. Ndio.
Kabla ya kutazama kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza kwenye huu mchezo chini ya mwalimu Romain Folz, tutazame kwanza utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa dakika zote 90 na nini hasa ambacho tunaweza tukakishuhudia.
Ndio. Ndio. Kwa kuangalia tu kwa haraka haraka tunakwenda kuishuhudia Dar es Salaam Young Africa ikitaraji kwenda kutoa mchezo mzuri, kwa sababu ni mchezo ambao kwa sasa makaratasi pamoja na kila takwimu na kila vigezo vinaelemea upande wa Dar es Salaam Young Africa kwa sababu ya historia ambayo wameitengeneza katika michuano hii Dar es Salaam Young Africa, lakini pia aina ya uwekezaji ambao umefanyika ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Okay. Yeah. Okay.
Unaona kabisa kuna kila sababu ya kuweza kuipa heshima yake klabu ya Young African katika mchezo huu ambao unakwenda kutamatika muda si mrefu na kwenda kuanza muda si mrefu.
Ndio.
Na tukiangalia kikosi cha Young African unakiona ni kikosi ambacho unakosa sababu zozote za kuwa na mashaka kutokana na namna ambavyo wameweza kujitanabaisha.
Okay.
Na kitu ambacho kinakwenda kuona katika ukubwa zaidi ni ile kauli ambayo ilitolewa na rais wa Young African aliposema kwamba wao malengo yao ni kuweza kufika hatua ya makundi.
Yeah. Ni kucheza tu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika msimu huu basi.
Yes, afu umenukuu vizuri kweli, sio kufika, ni kucheza hatua ya makundi.
Ni kucheza hatua ya makundi.
Yes.
Yes.
Ya, hayo ndo malengo makuu kwamba wao waweze kucheza, na wanapokwenda kucheza it means kwamba wanakwenda kucheza mechi nne katika makundi ambayo watakwenda kuyacheza.
Okay. Okay.
Unaona kabisa kwamba wao wakiwa kucheza katika mechi hizo ambazo watakwenda kuzicheza, unaona kabisa kwamba katika kufaulu vizuri maana yake wanakwenda katika hatua nyingine ambayo itakuwa mbele yao, lakini wao malengo yao ya msimu ni kucheza makundi klabu bingwa barani Afrika, na hiyo hatima imeshikwa na Silver Strikers.
Yeah. Makundi, yes.
Hatuwakosei adabu Silver Strikers wala hatuwashushi, ila tu kwamba tukiangalia katika mizania tunaiona Dar es Salaam Young Africa ikiwa katika eneo nzuri zaidi la kuweza kufanya vizuri katika mchezo husika.
Yeah.
Lakini pia ukija kuangalia upande wa benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa wameongeza nguvu kwa sasa. Ameingia Patrick Mabedi ambaye huyu ni kwa asili ni mzaliwa wa pale pale Malawi, lakini pia ni kocha ambaye ana CV kubwa sana, lakini pia ni kocha ambaye anaijua atmosphere ya Malawi, na naamini Yanga toka walipoingia katika mji wa Malawi wameweza kuonyeshwa chochoro zote ambazo wangeweza kuwa comfortable, lakini pia wameweza kuambiwa tamaduni na wameweza kuonyeshwa watu ambao wanaweza kuwa msaada upande wao kuweza kupata matokeo.
Yeah. Yes. Kabisa, kabisa.
Kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba ina maana kwamba wakifuzu kucheza na timu kutoka South Africa wamlete kocha kutoka South Africa, au wakifuzu na Tunisia wamlete wa Tunisia au Misri na kadhalika. No thank you. Ni kwamba katika hili Yanga wamepata advantage, yani katika harakati za mapambano wamekutana na fursa ya kuweza kurahisisha safari yao, kwamba kuingia kocha mwenye asili ya Malawi na ambaye ametoka kufundisha timu ya taifa ya Malawi na anaijua atmosphere ya Malawi na anaijua pia mazingira ya mpira wa Afrika, hususan mpira wa Afrika ya Kusini, kwa sababu pia amepita nchini Afrika Kusini, amecheza pale Swallows, amecheza Kaizer Chiefs na kwa kufundisha pia.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Amefundisha pia.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni advantage ambayo Dar es Salaam Young Africa wamekwenda kuipata. Lakini pia ukiangalia hata mifumo ambayo anapendelea kuitumia kocha huyu Patrick Mabedi inakwenda sanjari na mifumo ambayo anapenda kuitumia Romain Folz.
Okay.
Kwa hiyo hii ni advantage juu ya advantage ambayo Dar es Salaam Young Africa wamekwenda kuipata.
Yeah.
That's why tunasema kwamba kwa ujio wa kocha huyu unakwenda kuanikiza safari yao murwa ya kuelekea hatua ya makundi.
Ya makundi.
Na pia tunategemea kuona idadi ya mabao ikiongezeka katika mchezo huu.
Yeah.
Tunaona ni mechi ambayo itakuwa na mabao mengi kulingana na haiba ya kikosi kilichopo, lakini pia na atmosphere ambayo inazungumzwa nyuma ya kocha Romain Folz kwamba anaonekana kwamba hana mchezo mzuri, lakini pia ameonekana akipata matokeo.
Okay.
Lakini naamini kwa combination ambayo inakwenda kuunganishwa na Patrick Mabedi, basi tunakwenda kushuhudia kitu ambacho kitakuwa kikubwa na kizuri zaidi, Bwana Sisco.
Yeah. Sawa, ni Steven Mapunda huyo. Kabla hujatazama kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye huo mchezo, matazamio yake yako vipi, lakini pia amepata kutupitisha namna ambavyo tunatarajia kushuhudia mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, wananchi ukiwa wanakata tiketi ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika 25-26. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha kwa upande huo. Tunapindua sarafu upande wa pili kutazama kikosi cha wananchi Steven Mapunda kwenye huu mchezo, golini mpaka 11, alafu niekee pale wa akiba ni akina nani? Tujuze mtazamo wako uko vipi, alafu pia na yeye mwanamichezo mwenzetu ambaye anatufuatilia atashusha kikosi chake hapo chini, nini hasa ambacho anakitamani ama kikosi ambacho anakipenda kweli kweli kukiona kikiwawakilisha wananchi kule Malawi siku hii ya leo.
Wanasemaga winning team never change.
Never change kabisa.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwa wale ambao wameweza kuiletea mafanikio Yanga na pia wanaonekana kuwa nyota wa kuchungwa, basi inawezekana wakawa pewa kipaumbele kwenye kuanza katika mchezo husika.
Yeah. Very sure.
Tukiangalia upande wa golini, Djigui Diarra, no doubt anaweza akasimama pale kutokana na kwamba ameweza kuonyesha mchezo mzuri katika mechi ya awali ambayo amecheza.
Sawa. Yeah.
Hajaruhusu bao mpaka sasa. Inawezekana ikawa ni sehemu ya kuendelea kumtengenezea spirit ya kuendelea kupambana kwa hatua zinazofuata. Kwa hiyo mimi nakwenda na Djigui Diarra, lakini upande wa kulia nakwenda na Israel Patrick Mwenda.
Okay.
Kushoto Chadrack Isaka Boka yupo katika kiwango bora, lakini kwa nature ya kile ambacho kinaendelea, mimi nafikiri naweza nikaenda na Mohamed Hussein Tshabalala, kwa maana kwamba psychology ambayo inaanza kutengenezwa upande wake, naamini kwamba kwa sasa benchi la ufundi linataka kutengeneza zaidi confidence kwa upande wake, kwa maana alikuwa ni mchezaji tegemeo kutoka Simba Sports Club na alikuwa mchezaji kiongozi, anakuja Yanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ninaamini inawezekana ikawa sehemu ya kumtengenezea confidence na kuweza kumtengenezea saikolojia njema kabisa. Naweza nikaanza na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pale katikati kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia kuna Dickson Job.
Okay.
Mimi naamini pacha hii inaweza ikaenda vizuri kabisa.
Okay.
Ukiniuliza sababu za kuweza kumpumzisha Ibrahim Bacca, naweza nikakwambia kwamba kulingana na fatigue, lakini pia kacheza michezo mingi sana, kuna vitu vingi ambavyo vinakosekana kwa upande wake kwa sasa.
Okay.
Mimi naamini benchi la ufundi litahitaji kuweza kutengeneza combination mpya. Kama unavyojua Yanga kwa sasa wameweza kupewa bani upande wa Ibrahim Bacca, atacheza mechi 5 za ligi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini walimu kuanzia mchezo huu wa dhidi ya Silver Strikers watataka kutengeneza confidence ya mabeki ambao watawatumia katika mechi za kiushindani, kwa sababu pia katika zile mechi 5 ambazo atazikosa pia kuna mechi ya mtani wa jadi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima waweze kutengeneza combination pale ambayo Inaweza ika back up vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna Frank Assinki anaweza kaingia akadabo na Bakari Nondo Mwamnyeto au Dickson Job, lakini Ibrahim Bacca kiufundi mi naona mechi hii anaweza akatulia pembeni kwa ajili ya kuweza kupisha watu wengine, yeye azidi kujibuild zaidi.
Au Dickson Job kabisa.
Eneo la katikati pale, kwa maana kwamba defensive midfielder nitakwenda na Azizi Andambwile kulingana na kiwango bora ambacho ameweza kukionyesha, lakini pia huyu amekuwa kipenzi na chaguo la kwanza kwa Romain Folz, kwa maana kwamba naamini anampa kitu kizuri katika uwanja wa mazoezi, lakini pia hata shape yake, morphology yake ilivyo inampa uhakika zaidi kocha pale ambapo anakuwa anashambuliwa, basi kuweza kuongeza idadi kubwa ya watu ambao wanaweza kusaidia kwenye kuzuia.
Namba 6. Okay. Okay.
Kwa mimi nitakwenda na Azizi Andambwile, lakini pia upande wa kulia nitakwenda na Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu huyu ananipa energy wakati wa kushambulia, lakini wakati wa kuzuia pia anakuwa yuko vizuri zaidi, na mechi ni away, kwa hiyo lazima uende kule ukienda kwa attack, lakini uwe pia na uwezo wa kuweza ku defense.
Yeah. Yes. Anapopokwa mpira pia.
Kwa hiyo kwa Maxi Mpia Nzengeli no doubt anaweza akawa msaada mkubwa zaidi.
Okay.
Lakini upande wa kushoto twende tu na Pacome Peodoh Zouzoua.
Pacome Peodoh Zouzoua, yes.
Ya atakuwa analeta kitu kikubwa na kitu kizuri, na tumeona hivi karibuni ametoka kufuzu kombe la dunia, ameonyesha kiwango bora sana.
Yeah.
Ninaamini kwa katika kipindi hiki benchi la ufundi pamoja na uongozi wa Dar es Salaam Young Africa watahitaji kumuuza zaidi, kuweza kuonyesha uwezo mkubwa zaidi na kuweza kumuongezea ile spirit ya kucheza mechi nyingi. Kwa hiyo inawezekana pia akawa sehemu yake ya kuweza kucheza hapo. Lakini pale katikati ninamuona Andy Bobo Boyel akiwa sehemu ya kikosi kutokana na kwamba ametrain na timu kwa muda mrefu, hususan kipindi hiki cha FIFA break, yeye alibaki na timu.
Yeah.
Ninaamini kwamba anaweza akasimama pale katikati akiwa pamoja na Prince Dube ambao wanaweza kusimama pale katikati.
Yes.
Lakini dimba la juu ninaamini Mudathiri na Duke Abuya wanaweza wakakaa vyema kabisa kwa sababu wamekuwa wakifanya vyema zaidi, lakini kwa kipindi hiki cha karibuni Mudathiri amekuwa na uchovu sana wa mwili, nafikiri anaweza akasubiri afu Duke Abuya akakaa katika dimba la juu.
Yeah.
Kwa nini Clement Mzize naogopa kumuhusisha kwenye kikosi hiki?
Ni changamoto ambayo uko nayo.
Kutokana changamoto ya majeraha, lakini amesafiri na timu na anaendelea vizuri, ashaanza kufanya mazoezi na timu, lakini simuone akiwa anacheza katika ushindani wa hali ya juu kuweza kuingia katika kikosi moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hawa mimi naamini Mwalimu Romain Folz akisaidiana na Patrick Mabedi huenda ikawa ndio sehemu ya kikosi ambacho Yanga kitakwenda kuwapa furaha na kuweza kuwavusha kwenda hatua ya makundi.
Bwana we, Steven Mapunda Garincha huyo amemaliza hivyo. Baada ya Garincha Steven Mapunda kumaliza, na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco. Nyuma ya kamera amesimama Mwamba Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi. Kwa sasa ni kocha wa mpira wa miguu. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa. Lakini naendelea kukusisitiza ya kwamba bwana, bado MC Cisco naendelea kukusanya vimeo, na huu ni mwaka wa sherehe kweli kweli. Una sherehe yako nataka iwe bora, basi nione MC Cisco. Namba yangu ya simu sijabadilisha, ni ile ile 0782 055 044. Piga hiyo 0782 055 044. Una harusi, kitchen party, send off na sherehe zote zinazohitaji MC na muziki ni cheki, tuje tumalize jambo. Nataka picha, video ni cheki pia, tunakuja kumaliza jambo. Mimi niko tayari, wewe tu nipigie pap, tuje tumalize chap. Nyuma ya kamera nimeshamtaja mwamba kweli kweli, huyo si mwingine bali ni mzee wa nguvu kweli kweli wa off pitch. Mzee.